Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Mungu Mfalme, Baba umekuwa pamoja naye katika siku zote tano Bwana, na leo ni siku ya mwisho Mungu, katika jina la Yesu nayo ulisema kwamba utukufu wa nyumba yako Baba, wewe utukufu wa mwanzo Bwana Mungu ulikuwa ni mdogo, lakini utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Bwana Mungu wa majeshi Mesia, ukapate kumfunika na wingu lako anaponena Bwana na wageni wako waliomo katika viwanja yote, kwa kuwa Mungu wewe ndiye unayetambua mawazo ya mioyo ya wanadamu. Roho Mtakatifu Mfalme, ukapate kusema naye juu ya mawazo yetu sisi ambao Mungu tupo mahali hapa, ambao Baba bado umetupa ofa ya kuishi katika dunia hii, maana ni wengi wanaondoka Bwana bila kulisikiliza neno lako, lakini Mungu umetupa uwezo na nguvu ya kulisikiliza neno lako. Ewe pasha kapandi ya makora, wewe ni Mungu Mfalme, ukapate kuwa pamoja na wingu la utukufu ikapate kufunika asemayo maneno haya, Roho Mtakatifu watu akapate kufunguliwa. Asante Yesu, asante Bwana wa majeshi, kwa maana Mungu naenda kusimama na kuonekana ni kupitia jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Twende DJ kwa biti hiyo ya sifa, tunaenda kutoa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Hamna. Hizo sio amen hizo. Jamani, haleluya. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unajua wale vijana waliotoa ushuhuda ni kwa sababu tu wamepewa dakika moja moja, alafu ni kama hawajaeleza vizuri.
Mungu natoa ne change ne sigara.
Mungu natoa ni chenchi na sigara ni sigara. Hivyo hivyo Bwana. Si mnaelewa? Mungu netoa ni chenchi ni sigara. Yaani tafsiri yake ni watafsiriwa haya. Mungu anatoa na chenchi na baki. Kwa hiyo Mungu ni mtoaji. Hebu simameni hapo. Kuna kitu nataka mseme. Sawa sawa eti. Hebu anza yule. Anza huyu. Ngoja niseme kidogo.
Huyu kijana amekuja akasema, mimi nina changamoto. Nina changamoto. Na kwa kawaida jinsi wanavyochukuliwa watu kwenda kuishi kuzimu ni kwa ndoto. Yaani unakuwa ni kama unaota alafu ndo umepelekwa.
Nilikuwa kwenye giza kubwa. Unajua giza kubwa? Alafu nimebamizwa na kitu ambacho huwezi kunyanyua.
Yaani kubamizwa ni kufanyaje? Amekandamizwa. Aha. Kwa hiyo ukawa umekandamizwa na kitu huwezi kutoka hapo.
Ndio.
Alafu una muda gani ukiwa huko?
Na miaka 5 kule.
Miaka 5.
Ndio.
Sasa huku duniani tulikuwa tunakuona, alikuwa ni nani?
Huko ilikuwa imebaki, kilikuwa kimebaki kiwiliwili. Naonekana kiwiliwili.
Yaani ni mtu mtu tu.
Ndio.
Wale mliokuwepo asubuhi mtakuwa mnajifunza. Tulikuwa tunasema hivi, sio kila mtu unayekutana naye njiani ni mtu. Kuna wengine wamebaki picha. Sasa yule aliyebaki hivyo, hapa mimi nimeanza kufundisha, yule aliyechukuliwa kwa namna hii akabamizwa kule, sawa? Huku duniani anaweza akafanya tukio lolote la ajabu mpaka mkashangaa, lakini mnamuona yupo. Umeelewa eti? Sasa anasema alikuwa kwenye giza nene na amekandamizwa na kitu. Umetokaje hapo?
Nilipokuwa nimebamizwa pale, nikawa nasikia mtu ananiita, ila nakuja kuitika mtu ananishika mdomoni.
Ukitaka kuitika na kushika mdomoni.
Ndio.
Ehe. Baadaye
Nikakaa nasikia yule mtu ananiita, ananiita kwa sauti kubwa. Sauti imeanza ikiwa ndogo, ikawa inaenda inakuwa kubwa, inakuwa kubwa.
ya yule anayekuita njoo. Ehe.
Mwisho yule mtu mmoja akasema toka hapa.
Wakakufukuza.
Ndio.
Baada ya ile sauti ya njoo imekuwa kubwa.
Ndio.
Ulipozinduka ukakuta nani anasema njoo?
Nikakuta ni wewe.
Haleluya. Kwa hiyo kumbe sauti yangu ulikuwa unaisikia kabla hujaniona.
Ndio, alafu nakuja kuitika mtu ananishika mdomoni.
Haya. Pigie Yesu Bwana makofi kabisa mengi. Maana sasa umekombolewa, hautakwenda tena kuchimba visima vya watu.
Amen.
Amen. Haya, mpe huyu.
Amen.
Huyu naye amekuja akasimulia ndoto. Akasema hivi, niliota ndoto niko natembea mtaani, alafu nikajikwaa. Nilivyojikwaa damu nyingi zikatoka, na katika kujikwaa kule kwenye ndoto nikafa. Yaani akafa. Alafu alipokufa akajikuta huwezi kumshika. Huwezi kumshika. Na hata kama akipewa hela inaingilia hapa inatokea huku, maana yake hawezi kushika chochote. Haya, na yeye tumuulize, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa chini kama, yani walikuwa wameweka kiti alafu mimi niko chini.
Usogeza maiki mdomoni. Walikuwa wameweka kiti
Kiti alafu mimi niko chini. Na hapo nipo, yani pembeni kuna giza kubwa, hata mtu akiwa mbele yako, hata akiwa amekukanyaga kwenye mguu huwezi kumuona.
giza nene na uko hapo. Una muda gani tangu uwepo hapo?
Nina kama mwaka mmoja na miezi 6.
Sasa na huku tulikuwa tunakuona na kanisani upo. Ni nani alikuwepo hapa?
Mimi baada ya kunifungia pale, mimi nilipo yule kijana alipokuja kunichukua, alipokuwa ananiweka nilimuona mtu kama mimi, yani alikuja mtu kama mimi.
Kwa hiyo mkabadilishana.
Kabadilishana.
Yeye akawa anatoka kule shimoni, wewe unaingia.
Yeye bana, yeye hakuwa kwenye shimo, yeye ndo alitengeneza kuja huku duniani. Mimi ndo nikawekwa huko chini ya kiti hicho.
Aha, mnaelewa vizuri eti? Kwa hiyo yeye alibadilishana. Yeye akakaa kule chini ya kiti, alafu image ya yeye inayofanana yeye ndio ikaja huku. Na sifa anapiga. Si wewe ni mwana sifa eti? Si unaimba sifa?
Ndiyo.
Sasa ndio utajua dunia iko wapi. Nikisema dunia haipo, mtaelewa. Ehe, kule ulikuwa unapewa chakula gani?
Kile chakula kiko Kile chakula kiko kama wali, lakini pembeni yani kuna damu.
Sogeza mic mdomoni.
Hiyo damu ni kwamba anakuja mtu pale, mtu anapojikata kidogo tu, damu ile kidogo inayomwagika wanaitega, wanakuja ndo wananiwekea pembeni ya chakula hapo, ndo na yani chakula kimekaukiana hapo hapo kwenye sahani wanamwaga damu. Usipokunywa damu hiyo, chakula hakipiti kwenye koo.
Sogeza maiki.
Usipopigisha na damu, chakula hakipiti kwenye koo.
Sasa hicho ni chakula au ni nini?
Huwezi kaamini,
Si, ni kama hadithi eti. Hebu jiguse guse, upo au unaota? Jiguse guse, ni wewe mwenyewe au uko kwenye ndoto? Hii mwanangu sio ndoto. Hii ni kitu halisi. Kwa hiyo isipowekwa ile damu, ukila chakula kile hakipiti kwenye koo.
huwezi kameza, yani mpaka unywe na damu.
Mpaka unywe na damu. Na ni ile damu inachukuliwa kwa yeyote akijikwaa.
Yani atakayejikwaa hata kidogo tu.
Kwa watu walioko huku duniani.
Yani hata kidogo, yani atakayejikwaa kidogo kwenye mguu ama kwenye kidole, kwenye mguu ama kwenye kidole, huyo ndo wanakuja na damu yao ndo kukinga.
Sogeza maiki. Wanakuja kukinga.
Kwa hiyo kwa siku damu hawezi kukosa, yani kwa siku hawezi kukosa mtu wa kujikwaa mpaka ajikwae ndo walete damu, ndo walete damu ya na chakula.
Na zingine wanachinja kabisa. Umeiona damu eti? Tutakapokuja tutaizungumzia damu. Tutakapokuja tutazungumzia damu inafanya kazi gani na damu ya Yesu inafanya kazi gani. Unanielewa eti? Hawa mimi siwajui. Unajua kuna injili zile za mazingaombwe kwamba labda alihongwa, labda alipewa. Hawa si ni wa kwenu hapa, si ni sawa eti? Si wa kwenu hao? Mimi hata siwajui hao. Umenielewa eti? Sasa hiyo ndio sio ense, unachukuliwa tu kwenye ndoto unaenda unafanya kazi. Na leo wamerudishwa hao. Huyu alikuwa anachimba visima, huyu naye sijui alikuwa anafanya nini huko. Yesu tusaidie. Ehe, basi nyie tumemaliza. Huyu alikuwa ulikula, hajasema huyu alikuwa anakula nini. Mpe huyo. Ulikuwa unakula nini wewe kule? Chakula gani?
Kile chakula walipokuwa wanakileta kilikuwa hakionekani, ilikuwa sikioni, hata ladha yake ilikuwa isikiki, ni ladha gani ya chakula gani.
Yaani hapo mwanangu utakula chochote tu, hata mavi ya shetani unakula tu, maana gizani. Wachawi wachafu nyie, wachawi nyie, nyie wachawi wa Nkwenda nyie, nyie nisikilizeni. Wapigwe, wapigwe, wapigwe. Alafu nyie wachawi wa Nkwenda nyie mkiendelea awamu hii mnakwenda kuaibika vibaya. Sasa watoto kama hawa mtu amezaa wa kwake ili afaidike, lakini wamepelekwa kwenda kutumikia mashetani. Juzi nilikuwa nimekaa hapo nikasema sitoki hapa mpaka nione kuna kitu gani. Nilikuwa nasikia wanakemea. Tulikuwa na bishop wangu hapo, nikawa nasema hapa sitoki mpaka nione huku ndani kuna kitu gani, kwa sababu tayari katika ulimwengu wa roho nilikuwa nimenasa. Sasa baadaye waliposema tumekamatisha, nilienda tu nikachungulia nikatoka. Alafu baadaye ndo nikasema basi tumrudishe. Ehe, na yeye aseme kwa mara ya mwisho, maana Mungu nolipa ni change nosigala. Sawa sawa eti. Hebu waambie watu wa Nkwenda, wewe ulikuwa wapi
Yaani mimi moja kwa moja nilikuwa kuzimu, nimezungukwa na nyoka na walinzi wasiohesabika. Yaani wewe huwezi kuhesabu wale walinzi.
waliokuwa wanakulinda
Ndio, alafu nimezungukwa na joka mkubwa.
hapo kwenye hiyo madhabahu?
Ndio.
Wewe chakula chako ilikuwa ni nini?
Chakula changu kilikuwa ni udongo. Yaani mimi na aliyekuwa analetea udongo sio, yani sio mtu. Lile joka ndo lilikuwa linanipa udongo.
Lile joka ndo lilikuwa linakupa udongo.
Ndio.
Na muda wote huko hapo tangu ukiwa na miaka mitatu. Miaka mitatu uko pale.
Ndio.
Ehe, kazi yako kubwa na wewe ilikuwa nini hapo?
Yaani mimi kazi yangu kubwa, cha kwanza nilikuwa nimefungiwa kule kuzimu. Nipo kuzimu, lakini kuna sura ilitengenezwa, yani sura yangu ilitengenezwa Ikaja huku duniani. Kwa hiyo huku duniani ile sura yule mtu mliokuwa mnamuona, kusudi lake lilikuwa ni kuharibu kanisa. Na alipokuwa anashindwa, yani alipokuwa anashindwa, kwa sababu mimi nilikuwa nimefungwa kwenye ile madhabahu, alipokuwa anashindwa mimi ndo napata adhabu kali.
Akishindwa kuharibu huku, akishindwa kuvuruga kanisa huku, wewe huko unapata adhabu kali.
Ndio. Ndio.
Umeelewa eti? Hiyo ndiyo kazi yake. Sasa hawa ni watatu. Mgeukie jirani yako, mwambie vipi wewe upo? Simameni mwageukie na wale watu wa nyuma kule, waulizeni vipi na nyie mpo? Sasa nyinyi ni wachache tu hapa. Sawa sawa eti? Kuna watu maelfu wako hapa. Na kwa takwimu zangu, tangu Mungu amenipa ufunuo huu, nimekuja kugundua hivi, duniani wachawi ni wengi kuliko watu salama. Yaani mahali tumekusanyika watu 15, unaweza ukatenga watatu tu ndio wako salama, wengine wote wanatumiwa na shetani. Na ndio maana wakati wa mwanzo wa injili yangu nilisema hivi, huwa simuamini mtu. Yaani mnaweza mkakusanyika hapa kwamba tumekwenda kwenye mkutano, sema sasa na mchungaji Kaveya anaamini wote tumekuja kwenye mkutano. Hakuna, sinaga imani hiyo, kwa sababu mimi huwa najua hivi, watoto wa Ayubu walipo na shetani huwa na uwezo wa kujihudhurisha. Anajihudhurishaje? Ametengeneza mazingira ya kuwafanya wanadamu wenyewe ndio wajikaange kwa mafuta yao. Sasa kama huyu alichukuliwa akiwa na miaka 3, alienda akiwa anataka? Alikuwa anataka? Alikuwa hataki. Huyu alienda alipotekwa tu, na vitu ambavyo vinasababisha watu watekwe nimevielezea karibu hizi siku zote nne, nimevielezea. Unajikuta tu uko kwenye mazingira fulani, unapendelea kuishi maisha fulani, kumbe yale mazingira umeletewa ili utekwe, uende ubamizwe, kama anavyosema yeye, kubamizwa, yani kukandamizwa. Alikuwa amekandamizwa shimoni. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anamfuata pale kwa faida yake, labda kumbe ni mfanyabiashara wa visima. Wewe huku unajiona ni kama unaota tu wewe unachimbaga visima, unaota wewe unagonga kokoto. Yaani wewe ni manager wa benki, lakini ndoto zako kila siku unagonga kokoto. Lakini mbona mimi kila siku niko kwenye kalamu? Hauko hapo, wewe ni mgonga kokoto. Ndio maisha yalivyo hasa duniani. Ndivyo yalivyo. Watu ukihubiri habari za Yesu, njoni kwa Yesu. Nikamwambia mimi ni kwa Yesu. Yaani ukimwangalia mtu ambaye anakuambia mimi siwezi kumwamini Yesu, mimi siwezi kumwamini Yesu, ukimwangalia tu kwenye makucha yake, sio ya kwake, kaongezea mengine. Hebu inua mikono hivi nione. Kaongezea mengine makucha, bila kujua yale makucha ni kitu gani. Anaenda tu saluni anasema, nipelekee na mimi nikabamizwe. Ndio wanamchongea yale makucha marefu. Yeche, yani mwanangu, mimi ukiwa na makucha marefu hata sitaki kula na wewe. Yale makucha ya saluni, si mnajua? Mimi nakwambia hivi, usinisogelee. Hata sitaki kula na wewe. Kwa sababu nitakuwa nakula na mtu nusu shetani asiyejua. Jamani, haleluya. Na mimi nataka sijui mtaendelea kunipenda, sijui mtaendelea kusema we hebu maliza haraka, tamaliza kwa muda wangu. Hata kama kuna mtu ananichukia, tamaliza kwa muda wangu. Lakini niache wazi nimefunua huu ili mjue. Jamani, haleluya. Alafu msifikiri nikiondoka basi nimeondoka. Unaweza ukashangaa narudi tena kama tone la mvua. Titi nakuja kutoa elimu ya katika ulimwengu wa roho. Mwanangu hapa, hata kama usiponialika askofu, wewe ndio kiongozi wangu. Sawa, hata kama usiponialika takuja mimi. Na bahati nzuri huwa nikinasa mahali fulani naendaga tu, hakuna taarifa. Utashangaa tunakwambia niko Arumushaka. Arumushaka au Murushaka? Jamani, haleluya. Ukiniambia hakuna pa kulala, tatafuta. Ukiniambia hakuna pa kula, tatafuta. Lakini uniruhusu dunia nisimame hapa Nifichue, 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 nitoboe, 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 nitoboe kwa jina la nani? La Yesu. Basi hiyo ndio kazi. Mmenielewa hivi? Kwa hiyo sasa hao wamerudishwa ni watatu. Kwani Nkwenda wako watu wengi zaidi. Nakwambia hivi, roho ya maombi ya kuwarudisha ibaki kwako. Omba maombi ya kuwatafuta watu wa jinsi hii. Tunaishi na watu ambao sio wenyewe. Malizia mwanangu, sadaka yako ilikuwa ni nini? Malizia wewe nani? Ehe. Walikuwa wanatoa sadaka gani ili kukuzuia?
Sadaka za watoto wachanga.
Watoto wachanga.
Ndio.
Ehe. Sasa wewe nasikia ulikuwa umepanga mpango wa kuja kuharibu mkutano wetu. Hebu paelezea hapo ilikuwaje?
Walitumwa wachawi 100, miskule 600 ili kuharibu kanisa, kuharibu mkutano.
Ehe. Ehe.
Na mkutano ukiisha hivi kanisa ndo linafuata.
Ehe.
Lakini 97 wamekufa, wamebaki watatu.
Pigia Yesu makofi. Hao wale 99 ni wako. Wako mbona mpigi makofi? Ni ndugu zenu. Jamani, haleluya. Nilipokuwa naongea na mtu mmoja, wakati naendelea kuzungumza naye, nikapata ufunuo huu. Sasa hivi mapepo wanapigana, yaani mashetani sasa hivi wanashambuliana. Kwa namna gani? Si mnaona hawa wanashuhudia walipokuwepo, hawa wamechukuliwa, kuna mtu anawamiliki. Sasa asilimia kubwa ya watu wamemilikiwa katika ulimwengu wa roho, wakabamizwa kama anavyosema kijana wangu hapa, wakakandamizwa mashimoni, wamepungua au wameisha. Kwa hiyo akitaka mchawi mwingine kujifunza, wanahangaika sana kuwapata, kwa sababu kila anayekwenda kumkota alishabamizwa, alishabamizwa. Akienda makanisani anawakuta wengine walishaokoka kama kina Kaveya wamejazwa Roho Mtakatifu, hawawezi. Nikaanza kushuhudiwa hivi,
Amen.
baada ya kuona hakuna anayeweza kutekwa tena duniani kwa sababu wote wametekwa. Sasa wanatoa oda. Mimba ya siku moja imeingia, wanasema mimi hiyo mimba hiyo, mimi hiyo mimba. Yaani mashetani wanasema mimi hiyo mimba ndo nitachukua ya kwangu, hiyo mimba ndo ya kwangu, nitaichukua mimi. Kwa hiyo wewe unabeba mimba ya siku moja na shetani ameshaweka oda ya kuichukua ili apeleke damu kwenye sadaka zao.
Amen.
Wamama ameweka oda. Kwa nini? Maana waliozaliwa wote wana oda zao, wamekamatwa, wameshikiliwa. Ninao shuhuda ningeweza kutoa, lakini muda wangu hautoshi, wa mwanangu katoto kangu ambako sasa kana miaka 3, walikabeba siku tu kanazaliwa walikabeba. Na jinsi walivyokuja ni usiku wa mama kuchukua uchungu, kupata uchungu, wakaja, lakini mke wangu akawaona na mimi nikashuhudiwa. Alipokwenda kujifungua alipata shida. Alipomzaa yule mtoto wamepita naye mpaka mtu mmoja alipokuja kunishtua sema, mchungaji omba, mtoto amewekea mashine, wamemwekea mashine za kupumulia, ule mshale uko zilo. Nesi anamuuliza kijana wangu mmoja, vipi mshale unatembea? Anamwambia mshale umegota kwenye zilo. Hasa kama umegota kwenye zilo, yupo huyo mtoto amekufa. Yule kijana akaniambia, baba omba, mtoto ameondoka. Nilitamka tu maneno machache, hata sikuomba. Nikasema, baba, naomba huyu mtoto ni mtumishi wako, mrudishe, atakutumikia. Nikaona mtoto yule akarudi, akaanza kupumua, mshale ukaanza kupanda, ukaanza kutembea. Ni live, kana miaka 3.
Amen. Amen.
Mshale ukaanza kutembea tan tan tan. Wameweka madripu pale ili wamtengenezee madawa ili apate nguvu, kwamba labda amechoka na safari ya kutoka tumboni mwa mama yake. Na watoto wengi wamekufa kwenye mazingira hayo. Mtoto unamzaa ni kwa sababu mama alitabika sana kujifungua, Ndio maana mtoto amefanya nini? Amepita. Kumbe wakati unamzaa wapo walishaweka oda, una mimba ya siku moja, waliweka oda, watapitia mtoto wako. Niseme nisiseme?
Sema.
Wanaweka oda. Twende mbali zaidi. Asubuhi nimeshuhudia kwa mtu ambaye alijifunza uchawi, akaambiwa kalete sadaka ya mbegu za kiume za mtoto wako. Wakati mwingine naweza nikashindwa kuzungumza haya na Mungu akaniuliza, nilikupa uzima, ulikuwa mzima, haukuwa na shida yoyote ulipokuwa Nkwenda, ulitakiwa kusema chochote kile ambacho nilikuagiza bila kuogopa. Mwanangu, uso wangu ni gumegume, siogopagi yeyote. Unatakiwa ukae tu namna hii.
Ndio.
Tunatunga sheria. Sasa ndo tuguse kidogo kwenye kitabu hiki, maana kwenye kitabu hiki sijakizungumza kabisa, sijasema, lakini ndicho kinachofanya haya mambo, maana huu ndio ufunuo ambao Roho Mtakatifu alinipa jinsi ya kuwafichua na kuwatoa mashimo kule walikobamizwa. Hiki ndio kinaeleza yote. Sasa hapa sijakisoma, hapa sijakizungumzia. Ila sasa kwa utungaji wa sheria ndio niende nizungumze kidogo maandiko hata mawili kwenye kitabu hiki. Kitabu hiki ni muhimu sana ukipate. Kama wewe tu ni mtu unayetaka kujifunza vitu, kitabu hiki ni muhimu sana ukipate. Na ukikipata kitabu hiki usiache kujiunga kwenye group letu la waombaji ambao tunaomba karibu ulimwengu, karibu mataifa mengi. Mataifa mengi tunakutana wakati wa maombi.
Ndio.
Tunakifundisha kitabu hiki namna ya kuomba, namna ya kuwafichua, namna ya kuwarudisha, namna ya kupiga uchawi katika ulimwengu wa roho kwa neno la Mungu, sio kwa upanga. Kwa neno.
Ndio.
Mwanangu, hawa wamekuja kwa neno. Mliona hata siku moja nimesema na upanga hapa. Lakini hawa wamekuja kwa neno. Wanasemaje? Usipowekewa mchuzi wa damu, chakula kile hakimezeki. Sijui ni msosi gani huu. Sijui ni makande. Lakini makande mbona yanalika tu. Jamani, haleluya.
Amen.
Tuweke sheria, tutunge sheria. Sawa sawa hivi.
Amen.
Tunatunga sheria kwenye kitabu kile cha ngoja tuone sheria ambayo ni ngumu sana, ambayo itakuwa ngumu ngumu kidogo. Sawa sawa hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 na ule wa 12. Msomaji, naomba unisomee hapa. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa 10 na wa 12.
Amen.
Naomba usome hapo.
Neno la Mungu linasema, asionekane kwako mtu apitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto,
Ndiyo. Asionekane mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya nini?
kati ya moto.
Ehe, moja.
Wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Ehe. Ndiyo.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Ndiyo. Eh. Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Tuitunge hapo sheria ya kiroho. Anasema kwanza asionekane. Hebu sema asionekane.
Asionekane.
Asionekane nani? Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya moto. Maana yake hivi, usije ukaenda kwenye moto nini? Yani anasema hivi, asionekane mtu anayemtoa kafara mtoto wake. Sasa kwenda wapo hawapo?
Wapo.
Wasionekane.
Ndio.
Biblia imesema wasifanye nini?
Wasionekane.
Mungu amesema, sio Kaveya. Mungu amesema wasifanye nini?
Wasionekane.
Wasionekane.
Ndio.
Na sheria inatungwa hapo, wasionekane. Wasionekane. Kwa sababu sheria huwa ina adhabu yake ikivunjwa. Si ni sawa eti? Sasa ikivunjwa itatokea nini? Nitakwambia.
Ni kwamba tumesema usionekane alafu ukakaidi. Unakaidi, si ndio? Unakaidi, si ndio? Subiri hukumu yake itakuwaje? Haitasubiri mbinguni, itakuwa hapa hapa duniani. Na inawezekana wiki ijayo.
Amen.
Na inawezekana wiki ijayo. Wewe wafanye tu watu msukule. Wewe watoe tu wenzao waweke waulete. Wewe fuga majini sana, yaongeze na mengine leo. Kayatoe ziwani, baharini na milimani. Yalete makata masharifu, mama Imuna. Wewe weke tu ndani, mpumbavu wewe. Yaweke. Yalete na mengine mengi. Lakini leo kwenye hili anga, mbele ya madhabahu hii na mbele ya kamera hiyo inayonirusha dunia nzima, na mbele ya Askofu Ezekiel Bizinga, tunaweka sheria asionekane mtu anayetutesa kwa kuwatoa watoto wake, ndio kuwamwaga damu, asionekane.
Ndio,
Hiyo ni sheria.
Ndio.
Lakini namba mbili akasema hivi, wala asionekane mtu atazamaye bao. Yaani mtu anayepiga piga ramli kwa kuwadanganya na kuwachonganisha watu kwamba fulani ndo ameua mtoto wako, wakati anajua na yeye madhabahu iko wapi. Usionekane.
Ndio.
Wala anasema wala mtu atazamaye nyakati mbaya, yani kubashiri bashiri, kubashiri bashiri, asionekane. Biblia inasema sio Kaveya, aliyewaumba ndiye anayesema. Hapa ameshuka aliyewaumba ndiye anayesema, ndiye anayetunga sheria kwenye anga la kwenda.
Amen.
Huyu Mungu ambaye mimi nimemwamini, huyu Mungu ambaye amenifanyia mambo makubwa, huyu Mungu ambaye amenilinda dhidi ya meno ya wachawi kule Tanga, kule Mbeya, kule Dar es Salaam, kule Sumbawanga, kule Kigoma, na kina Katekela walikuwa wamepanga kunifanyia mambo mabaya mwaka 2013, lakini huyu Baba wa mbinguni akanisalimisha, akamuokoa na Katekela, na leo anaihubiri injili ya Yesu.
Ndio.
Huyo Mungu aliyeyafanya hayo ndio ameshuka hapa, anaitunga sheria.
Ndio.
Sasa yeye gusa unate.
Ndio.
Hamjaelewa, mtaelewa kesho yakitokea. Haleluya. Hiyo ni sheria imetungwa mwanangu.
Ndio.
Hiyo ni sheria. Sheria hiyo ni wembe. Mshangilie Bwana Yesu, mpigie Yesu. Sheria hiyo ni wembe.
Amen.
Sasa imeisha hiyo mwanangu.
Ndio.
Kazi niliyotumwa kwenda nimeimaliza. Kazi ambayo oh hallelujah.
Amen.
Oh hallelujah.
Amen.
Imeisha hiyo mwanangu.
Ndio.
Hiyo imeisha. Hapo sasa panaitwa gusa unate.
Ndio.
Lakini haya mambo yanaenda kwa imani. Kwa wenye imani ndio wanakwenda kukutana hivi vitu.
Ndio.
Ukibaki unaona tu Kaveya anaigiza, baki. Lakini kwa mwenye imani yatatokea. Tena yanaanza kutokea wiki ijayo.
Ndio.
Katika jina la Yesu. Simama. Kwa neema ya ajabu ya kipekee ambayo umeiachilia ndani yangu.
Kwa neema ya ajabu
Na sasa Bwana Yesu, unisaidie kwa mamlaka yako.
na sasa Bwana Yesu, unisaidie kwa mamlaka yako.
Nimechoka kutekwa, nimechoka kubamizwa, nimechoka kupelekwa mashimoni.
Nimechoka kutekwa, nimechoka kubamizwa, nimechoka kupelekwa mashimoni.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, mimi na mashamba yangu, mimi na kazi yangu,
Mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, mimi na mashamba yangu, mimi na kazi yangu.
Yesu, unisaidie, unisaidie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwenda yote wasaidie watu wake, ambayo itakwenda kumea na kutoa matunda, kuanzia Yerusalemu, mpaka Samaria, mpaka miisho ya nchi, Kupitia miguu yangu, nitakwenda kote kote, kwa njia ya maombi, kwa njia ya sadaka, nitaipeleka injili.
Yesu, unisaidie, unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ili kwenda yote, wasaidie watu ambayo imeenda kwenda kumea na kutoa matunda kuanzia Yerusalemu mpaka Samaria, mpaka miisho ya nchi. Kupitia miguu yangu nitakwenda kote kote, kwa njia ya maombi, kwa njia ya sadaka, Nitaipeleka injili.
Yesu nisaidie, niwe mbegu, niwe mbegu, itakayofanya kazi.
Yesu nisaidie, niwe mbegu, niwe mbegu Atakayefanya kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kumshukuru Mungu, anza kusema Baba asante, ninakushukuru Jehova.
Bwana Yesu asante.
Mwenye mamlaka, inua mikono yako juu.
Bwana Yesu asante.
Kuna watu ambao
Mungu wa mamlaka yote, unaiachilia mamlaka yako kwenda, unaiachilia mamlaka katikati yetu, unaiachilia neema yako Mungu aliye hai. Mungu wetu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuna watu wa Mungu wa kuzimu walipigwa sababu ya mapepo, kwa ajili ya mashauri ya kuzimu, kwa ajili ya mashauri ya wachawi, kwa ajili ya mashauri ya majini, kwa ajili ya mashauri ya kanisa. Lakini leo Mungu aliye hai, unaachilia shauri yako, unaliachilia shauri lako, unaliachilia shauri lako, unaliachilia shauri lako, shauri lako Mungu aliye hai, shauri lako Mungu aliye hai. Rosa makosia, rosa barabara, rina baraka yako katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, Mungu aliye hai, unaliachilia shauri lako, unaliachilia shauri lako, unaachilia shauri lako kwa damu ya Yesu. Neema yako inaachiliwa, neema yako inaachiliwa kwenye ardhi ya kwenda, kwenye anga ya kwenda, kwa wanawake wa kwenda, kwa baba wa kwenda, kwa vijana wa kwenda, kwa binti wa kwenda, yule aliyekuwa amekamatwa, aliyekuwa amefikiwa, aliyekuwa ameshikiliwa kwenye ulimwengu wa giza, aliyekamatwa kwenye mapango ya Bwana Yesu Kristo, waliokuwa wametekwa kwenye giza, waliokuwa wametekwa kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye mitengenezo, waliopelekwa makaburi, wako kuzimu, wakati mwingine kazi zao zimepelekwa, nyota zao zimepelekwa.
Linathibitishwa neno la Mungu mahali hapa. Watu wote shusha mikono yenu. Shusha mikono yako. Tunamalizia hapa. Bila shaka kuna mtu uko hapa na haujaokoka, hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mateso yako kwako. Na inawezekana umelisikia neno, unasema mchungaji Kaveya, hakika ulichokisema ni maisha yangu. Nataka kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Inua tu mkono wako, nitakuombea hapa. Inua mkono wako. Unasema nataka kumwamini Yesu awe baba yangu na Mwokozi wa maisha yangu. Inua tu mkono wako hapo ulipo. Mimi nitakuombea. Inua mkono wako. Unasema mchungaji, nimeelewa. Mungu akubariki sana. Inua tu mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Wewe uliyeinua, njoo hivyo. Njoo sogea hapo madhabahuni. Umeinua. Mungu akusaidie. Mungu amuokoe baba huyu. Mungu amuokoe baba huyu. Jehova amuokoe baba huyu. Sogea huko, Lwakatari. Yuko wapi? Baba wewe, Yesu akusamehe. Baba wewe, Yesu akutoe. Baba wewe, rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, ee Bwana Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi nyingi, nisamehe leo, naokoka.
Naokoka, naokoka.
Nisamehe leo, ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha uniandike jina kwenye kitabu cha uzima.
Nisamehe na unifungue na kila roho iliyonitesa kwa jina la Yesu.
Nisamehe na roho iliyonitesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wekelea mikono juu yake afunguliwe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu aliye hai kwa ajili ya baba huyu. Ulimfia, ulikufa kwa ajili yake. Mateso anayopitia sio ya kawaida. Maumivu anayopitia sio ya kawaida.
Yesu, mkumbuke, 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 mkumbuke. Jioni ya leo, mkumbuke, mkumbuke kila kiu ya dhambi iliyokaa ndani yake, iliyokaa ndani yake. Yesu, okoa maisha yake, mtoe gizani, toa kwenye mikataba, toa kwenye maagano, mtoe mashimoni na kuita njoo Baba kwa jina la Yesu. Popote ulikofungiwa urudishwe, uwe salama, na damu ya Yesu imtakase mwanaume huyu. Baba, msamehe, msamehe Yesu, msamehe Baba, msamehe Mwokozi, msamehe Baba, msamehe Bwana, msamehe Jehova, msamehe Baba. Kiu ya dhambi ya ulevi iondoke kwenye maisha yake, umtakase katika damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ukombozi wako, utayafanya haya na kuzidi, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Tulia, funika macho yako. Nimwambie Baba akufunike na damu yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mkutano huu, watu ambao Mungu amehudhuria mahali hapa kwa ushindi mkubwa. Naomba uwafiche, asiwe hata mmoja atapitiwa na malipizi. Damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu iwe na nguvu, damu ya Yesu, msalaba wako Bwana ukasimame mahali hapa kwenye anga hili, ukawafiche watoto wako, asiweko hata mmoja atakayeonekana na nguvu za giza na mamlaka za kuzimu. Baba, watetee na kuwapigania, nawe utawainua kwa wakati mwingine. Baba, utatenda maajabu, utajifunua na damu yako ya thamani, utanena mema, na wacha mikononi mwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, utaseme amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.